Hello, kama kawaida siku zote nitazidi kuletea vyuma vipya vipya kila siku, na leo niko na kingine hichi hapa. Hii ya leo ina siku mbili tu tangu imetoka. Sasa amini usiamini, kwenye masuala ya mahusiano na ndoa kuna baadhi ya watu huwa wanadanganyana sana ili mradi tu mtu ampate mwenzake. Sasa cheki hii hapa. Huyu jamaa anaitwa Fola. Jamaa na maisha yake safi sana, kiuchumi yuko vizuri sana kiasi kwamba anamiliki kampuni yake, lakini anaonekana na mawazo sana kiasi kwamba rafiki yake anakuja anasimama kwa muda, lakini hata hagundui kwamba kuna mtu mbele yake, mpaka akimuita ndo anakurupuka. Rafiki yake Fola anaitwa George. Sasa George anamuuliza jamaa, vipi, mbona unaonekana uko mbali sana? Na hapo ndio Fola anamwambia kwamba weekend iliyopita alikwenda kuwatembelea familia yake, lakini kitu kikubwa alichokizungumzia kwenye maongezi yao ilikuwa ni Fola aoe, umri umekwenda. George inabidi amuulize kwamba kwenye hawa wanawake wengi ulionao, vipi, umeshachagua tayari mmoja wao? Lakini Fola anasema kwamba hakuna hata mmoja ambaye anafaa kuwa mke wake, wote hawamfai. George anashangaa kwa sababu kiukweli kwenye swala la warembo Fola ana wanawake mpaka wengine hawakumbuki idadi, lakini anasema kwamba atatafuta mwanamke sahihi ambaye anamfaa. Upande wa pili kuna mzee mmoja anaonekana ni wakishua sana. Huyu mzee muite Chief. Sasa akiingia ndani anaulizia kama binti yake tayari amerudi, lakini mfanyakazi wake anasema kwamba tangu binti yake aende kanisani bado hajarudi mpaka sasa hivi. Mzee anasema kwamba akirudi binti yake na yeye ndio atakula. Huyu mzee anampenda sana mwanae kiasi kwamba ilibidi amsubiri mpaka huyo binti alivyorudi ndio akakaa mezani kula. Huyu mrembo anaitwa Dera. Kiumri inaonekana umri wake umechangamka kidogo, lakini bado hajaolewa. Muda wake mwingi anautumia ofisini na akitoka hapo anaenda kanisani. Maana yake unaweza kumuita mwanamke wa Mithali 31. Amenyoka sana huyu mwanamke. Sasa wakiwa wanakula, mzee anasema kwamba kuna rafiki yake anaitwa Chief David amekuwa anamuulizia sana kama yuko single au tayari ana mtu. Mrembo ana smile anasema yeye yuko single, hana mtu. Mzee anasema kwamba Chief David ana mtoto wake ambaye ametoka nje ya nchi. Kwa hiyo alikuwa anataka Dera na huyo mwanae ambaye ametoka nje ya nchi wakutane, wafahamiane ili waone kama ndoa inaweza kahusika hapa. Dera wala hatai, anasema siku inayofuata yuko free, kwa hiyo wanaweza tu wakakutana. Sasa upande huo Fola yuko na mmoja kati ya wanawake zake. Hii piskali inapiga picha chakula nusu saa mpaka chakula kinapoa, ili mradi tu apate picha za kupost. Muda wote huo jamaa anaonekana yuko busy kwenye simu yake, yani ni kama kuna mtu anachati naye. Mwanamke anagundua hili, lakini akijaribu kuangalia, jamaa anatoa simu yake anaweka pembeni, maana yake hataki kabisa kumuonyesha nini anaangalia. Na hapo mwanamke ana mind kiasi kwamba mpaka wakirudi nyumbani anakuwa anahisi labda Fola anamcheat, lakini kama kuna kitu jamaa anakiweza ni kujielezea. Fola anampiga maneno kwamba hata siku moja hawezi kabisa kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu kwanza uzuri wake ulivyo hawezi kabisa kuwa na mtu mwingine. Mrembo naye anaregea vizuri tu. Kwa hiyo kifupi, maisha ya Fola ni pombe, sigara pamoja na wanawake, yani kila starehe yupo. Sasa leo Dera anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye date ambayo ameandaliwa na baba yake na Chief David. Anajitahidi sana kutafuta nguo inayovutia, lakini pia haiachi mwili wake kuwa wazi kwa sababu yeye ni mwanamke wa kanisa. Huku nyumbani kwa Fola, leo mwanamke wake akabahatisha simu yake, na baada ya kuikagua kidogo tu anakuta mwamba anawasiliana na wanawake zaidi ya watatu na wote ni wa kwake. Mwamba ana mind sana kwamba kwa nini amechukua simu yake, lakini mwanamke analalamika kwamba kwa nini anamsaliti, na kwa sababu hiyo anachukua mkoba wake, anasema kwamba kuanzia leo wameachana. Sasa badala ya jamaa kumbembeleza, anamwambia kwamba ni sawa, kama unaenda wewe nenda tu, kwanza haya mahusiano yenyewe sidhani kama yalikuwa yanakwenda popote. Kusikia hivyo mwanamke anashtuka, anaona kwamba kumbe hata kubembelezwa alikuwa habembelezwi. Anamuuliza kwamba hivi ulikuwa na plani ya kunioa? Jamaa anasema kwa jinsi ulivyo wewe siwezi kabisa kukuoa, haufai kabisa kuwa mke wangu. Na hivyo ndio mahusiano ya Fola na huyu mwanamke yaliishia. Leo Dera anakuja kwa ajili ya kukutana na huyo jamaa ambaye aliambiwa anaitwa Mike. Amevaa kistaarabu sana, yuko zake pale na kunywa juisi ya matikiti. Muda sio mrefu kuna mwamba mmoja mfupi sana anakuja. Yaani huyu ni wale wanaitwaga mambilikimo. Jamani mfupi mpaka kiti kinamzidi urefu. Yaani Dera akikaa ndio anakuwa urefu sawa na huyu jamaa. Mwamba anataka kukaa, Dera anamkataza kwamba kuna mtu mwingine anamsubiri. Lakini Michael anasema kwamba huyo mtu unayemsubiri ndio mimi hapa. Alafu jamaa anakaa kwenye kiti. Mpaka wakati huo Dera alikuwa Kwamba huyu mwanaume alikuwa anamsubiri ndo huyu Mike, lakini baada ya kugundua anasema hawezi kabisa kuendelea kukaa hapa. Anasimama anaondoka zake, anamwacha Mike pale anaumia kwamba amekosa mtoto. Sasa leo Fola yuko na George rafiki yake, anamwambia kwamba kwa sababu wanawake zake wote hakuna hata mmoja anayefaa kuwa mke, basi inabidi aangalie upande mwingine, na anasema kwamba pamoja na kwamba yeye sio mtu wa kidini sana, lakini ana uhakika kabisa kanisani ndio sehemu pekee ambayo atapata mwanamke anayeendana kabisa na maisha yake, na anaamua kwamba lazima atafute kanisa ambalo ataanza kwenda kusali ili mradi tu akutane na huyo mwanamke wa maisha yake. Sasa Dera ana rafiki yake ambaye anaitwa Wunmi. Leo walikuwa ofisini kwa Dera na mrembo alikuwa anamsimulia jinsi ambavyo alikwenda kwenye date na jamaa ambaye yeye akikaa ndio analingana kimo. Rafiki yake anacheka sana, lakini Dera anasema kwamba ana uhakika kabisa siku sio nyingi atampata yule ambaye wanaendana kweli kweli, na anasema kwamba huyo mtu kwanza lazima awe mrefu, hataki kabisa watu wafupi, lakini pia lazima awe amesoma vizuri sana kwa sababu baba yake hataki mtu ambaye hajaenda shule, na la muhimu zaidi lazima awe mwanaume ambaye anampenda Mungu sana. Sasa leo ni Jumapili, kama kawaida Dera anakwenda kanisani. Sasa leo akiwa anaingia kanisani, kuna gari moja kali sana aina ya Prado TX nyeusi inaingia inapaki pale. Kumbe leo Fola ameamua kuja kanisani na kanisa alilochagua ni hili hili analosali Dera. Jamaa anaingia anakaa kama waumini wengine, lakini kumbe tayari alikuwa ameshamuona Dera, muda wote anamtolea macho. Baada ya ibada anakwenda anamsalimia vizuri sana, lakini kabla hajaongea maneno mengi anakuja mhudumu wa kanisa anamwambia kwamba kwa sababu yeye ni mgeni na leo ndo siku yake ya kwanza, lazima akaonane na mchungaji. Kwa hiyo jamaa akawa amekatishwa pale, lakini mwamba hakukata tamaa, akawa mshirika mzuri sana. Lakini muda wote akiwa kanisani alikuwa anatafuta kila njia ili mradi tu aongee na Dera au amsalimie, hasa hasa pale mchungaji akisema kwamba hemgeukie mwenzako mwambie amebarikiwa. Jamaa alikuwa anafurahi sana hizo nyakati, lakini akiwa nyumbani na rafiki yake anapiga gambe kama kawaida. Maana yake akiwa kanisani anaishi maisha mengine na akiwa nyumbani peke yake ana maisha mengine kabisa. Sasa kumbe Dera naye tayari alishamuona na kiukweli tayari ameshamvutia, kwa sababu kiukweli Fola ana muonekano mzuri, lakini pia uchumi wake uko vizuri sana. Bila kusahau yeye ni kijana wa hovyo, maana yake anajua nini cha kusema na ni wakati gani aseme. Kwa hiyo leo Dera akawa anamsimulia rafiki yake kwamba anahisi tayari amempata yule aliyekuwa anamtafuta. Fola hakutaka kupoteza muda, leo akaamua kuja kuongea naye moja kwa moja, akamwambia kwamba anatamani sana wafahamiane zaidi, na kama haitoshi ikabidi aombe na namba kabisa. Mtoto wala hakusumbua, akatoa namba haraka haraka, na wikendi hiyo hiyo wakaenda kwenye date yao ya kwanza. Sasa muda wote wakiwa pamoja, jamaa alikuwa anatoa mistari ya Biblia kama yeye ndo Petro vile. Mrembo akaona huyu jamaa ndio anafaa zaidi, kwa sababu kwanza hanywi pombe, lakini pia muda wote yuko kanisani. Taratibu binti akawa na furaha sana. Kama unavyojua mwanamke akipenda hawezi kabisa kuficha. Baba yake akaanza kugundua kwamba huyu lazima kuna namna. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kumleta mtoto nyumbani kwake, na kwa sababu wanafahamiana tayari, mtoto wala hakusumbua. Siku hiyo mwamba aliweka mbali pombe zote nyumbani kwake na badala yake akamletea Dera juisi ya tunda ile kubwa, na muda wote alikuwa anaweka Biblia karibu yake. Anasema kwamba hii ndio rafiki yake, muda wote ambao hafanyi kazi yeye anasoma Biblia tu. Moyoni Dera anasema ehe, huyu ndio mwanaume sasa. Na siku hiyo ndio jamaa aliamua kuingia jumla jumla, akamwambia kwamba yeye hatakuwa rafiki yake tu, anataka awe mwanaume wake na ikiwezekana siku moja awe mume wake. Sasa kiukweli kumtongoza mwanamke ambaye tayari ameshakupenda ni kama kumsukuma tu mlevi. Hata kama Dera asingesema kwamba amekubali, vitendo tu vingeonyesha kwamba huyu mtoto alishakubali kitambo sana. Na kuanzia hapo penzi likawa la moto sana, kwa sababu kiukweli kila mmoja amempenda mwenzake. Siku sio nyingi Furaha akaenda nyumbani kwa kina Dera kujitambulisha, na bila kuzunguka akatoa pete akasema kwamba kama mzee akiruhusu hapa angependa kumuoa Dera awe mke wake. Mzee anasema yeye hana shida, ameridhika na kila kitu. Na hapo ndio Dera anavalishwa pete ya uchumba, maanake sasa ni njia moja kuelekea kwenye ndoa. Sasa Furaha alivyomwambia George kwamba amemvalisha Dera pete ya uchumba, George alishangaa sana, kwa sababu kiukweli imekuwa haraka sana. Akamwambia kwamba kwa nini hakusubiri angalau muda kidogo amfahamu vizuri huyu mwanamke ili akiingia kwenye ndoa awe anajua anamuoa mtu wa namna gani. Lakini Furaha anakataa, anasema huyu ni mwanamke ambaye amenyooka kuliko mimi, na anasema kwamba ana bahati sana kumpata mwanamke kama huyo. Sasa siku chache kabla ya harusi, Dera akaamua kuja kuonyesha marafiki zake nyumbani kwa mchumba wake, na hao marafiki zake ni Wunmi ambaye ameolewa, halafu na rafiki yake mwingine ambaye anaitwa Pinky. Huyu Pinky yeye hajaolewa na muda mwingi alikuwa nje ya nchi, na Siku chache tu tangu amerudi. Sasa wanakuja kumsalimia Furaha pale. Furaha anaongea kama mchungaji vile, yani maneno mawili anapiga mstari wa Biblia pale. Baada ya muda Furaha anawapisha ili wanawake wazungumze mambo yao, na hapo ndio Pinky anaanza kuuliza kwamba umemtoa wapi mwanaume kama huyu, yani anavutia alafu amenyoka sana, bila kusahau ana hela kweli kweli. Dera anamwambia kwamba amempata kanisani. Kusikia kanisani, Pinky anashtuka, anamwambia wewe tangu lini umeanza kwenda kanisani? Dera anamnyamazisha ili Furaha asije kasikia. Sasa kwa inavyoonekana ni kwamba Dera ana sura nyingine tofauti kabisa na tunayoijua, ambayo sisi hatuijui wala mume wake haijui. Lakini usijali, muda sio mrefu nitakuonyesha ni ipi. Sasa haraka sana harusi inafanyika na Dera na Furaha wanakuwa mume na mke, na kila mtu anaonekana anafurahia na hii ndoa. Kila siku usiku kabla ya kulala, Furaha na Dera walikuwa wanapiga maombi ya nguvu pale na maisha yakawa yanaenda vizuri sana. Sasa leo Furaha anatoka kazini, anafika nyumbani kwake, anakuta mke wake hayupo. Baada ya kumsubiri kwa muda mrefu sana, anasikia mlango unagongwa. Akienda kufungua, anamkuta mke wake Dera anaingia akiwa amelewa, lakini pia nguo aliyovaa inauacha nusu ya mwili wake ukiwa wazi. Jamaa anashangaa sana kwamba hizi tabia zimeanza lini, lakini kwa sababu ni mke wake, anamchukua anampeleka kitandani na kumlaza vizuri kabisa. Asubuhi ikifika, anamuuliza hiyo tabia ameanza lini, lakini Dera anaomba msamaha sana kwamba alipitiwa, alienda kwenye pati na rafiki yake Pinky na kwa bahati mbaya akajikuta amekunywa pombe na ndiyo maana akachelewa kurudi, lakini anaahidi kwamba hata siku moja haitajirudia tena. Furaha anaamini kwa sababu anajua kwamba mwanamke aliyemuoa ametulia sana. Sasa kumbe hiyo ndio ilikuwa tabia ya Dera akiwa na rafiki yake Pinky. Mara nyingi anapenda kuvaa nguo ambazo zinauacha mwili wake ukiwa wazi, lakini pia yeye ni mlevi wa kupindukia, na mambo yote haya anayafanya yeye akiwa na rafiki yake Pinky. Leo mwamba anatoka kazini, anamkuta mke wake yuko na Pinky ndani kwao, wako wanapiga gambe kama vile sio wao vile. Jamaa anamwambia mke wake kwamba akimalizana na rafiki yake amkute chumbani. Baada ya muda Dera anakuja, lakini anakuja na foka kwamba kwa nini jamaa amemfokea rafiki yake. Sasa hapo Furaha inabidi aanze kumkumbusha mke wake kwamba yeye ndiyo baba wa nyumba na yeye ndio anatoa maagizo ya nini kifanyike na nini kisifanyike. Anamwambia kwamba huyu sio yule mwanamke ambaye alikutana naye kanisani, lakini Dera anadharau sana, anamwacha pale mume wake anaondoka zake. Kwa hiyo hayo ndio yakawa maisha yao, na kumbe kabla ya ndoa kila mmoja alikuwa anamdanganya mwenzake, lakini sasa watu wanaanza kutoa makucha yao. Leo ni weekend kama kawaida, Dera ameshawasiliana na rafiki yake Pinky kwamba kuna party fulani ya maana sana wanakwenda. Nguo aliyoivaa ni sawa na kusema nusu uchi, na yeye ni mke wa mtu. Jamaa akasema leo usinitanie, akafunga milango yote akamwambia leo hautatoka. Dera anajitetea sana kwamba ni muhimu aende, lakini leo jamaa amemwekea ngumu kwamba hakuna kutoka kwenye hii nyumba. Sasa kwa sababu alikatazwa kutoka, usiku ukifika jamaa anakuja ili wafanye mambo yao kwa sababu wao ni wanandoa. Lakini mwanamke leo anaweka ngumu, hataki kumpa Furaha haki yake ya ndoa, na hili ni kosa kubwa sana. Asubuhi wakiamka, ugomvi unaendelea kama kawaida, kila mmoja anajiona yeye ndio yuko sahihi na yeye ndiye amekosewa. Jamaa analalamika sana kwamba kwa nini anyimwe haki yake ya ndoa, maana yake kama hapewi yeye basi ni nani mwingine anapewa? Hiyo kitu inamkera sana kiasi kwamba ikabidi tu aende kaongee na baba mkwe, akamwambia kila kitu kwamba kiukweli Dera amebadilika sana, jinsi alivyokuwa kabla sijamuoa na baada ya kumuoa ni kama ni watu wawili tofauti kabisa. Kwanza anakunywa pombe sana, anavuta sigara, lakini pia anatoka na kurudi usiku sana na rafiki zake. Sasa hapo mzee anamwambia kwamba hizo tabia ninazijua vizuri, na hizo ndo zilikuwa tabia halisi za Dera huko nyuma, na alibadilika miezi mitatu tu kabla hawajakutana na Furaha. Maana yake na yeye aliamua kubadilisha tabia zake ili mradi tu apate mwanaume wa kumuoa, lakini uhalisia ni kwamba tabia zake ni za ajabu ajabu. Sasa mwamba akirudi nyumbani, kumbe tayari Dera alishapata taarifa kwamba Furaha alikwenda kumwambia baba yake kila kitu kinachoendelea huku. Dera anakasirika kwamba mume wake amemdhalilisha kwa baba yake, na kadri siku zinavyozidi kwenda anaona mambo yanakuwa magumu zaidi. Anasema kwamba hii ndoa imemshinda na sasa anataka taraka. Sasa huyu mwamba hapendi kabisa kutishiwa kuachwa. Akisikia hivyo anamwambia ingia ndani, chukua vya kwako vyote na uondoke. Anasema kwamba hata siku moja huwa hambembelezi mtu anayetaka kuondoka. Na kweli mrembo anaingia, anachukua vya kwake, anarudi nyumbani kwao. Sasa kama kawaida wanawake walivyo, kila kitu lazima wakizungumza na marafiki zao. Wunmi ambaye yuko kwenye ndoa anamwambia Furaha kwamba yeye ndiye anayekosea kwa sababu yeye ni mke wa mtu na tabia anazozifanya sio kabisa za mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa. Wakati huo huo, Pinky anasema kwamba hatakiwi kabisa kusikiliza mwanaume anamwambia nini, siku zote afanye kile ambacho moyo wake unataka, na hiyo yote ni kwa sababu Pinky yeye hajaolewa, kwa hiyo anataka mtu ambaye atakuwa anaenda naye kwenye starehe. Lakini taratibu Dera akaanza Anajiona kwamba kweli alikosea na anajua kabisa kwamba bado anampenda sana Fora. Leo jamaa akiwa anazungumza na George, George anamwambia kwamba ndoa hata siku moja sio rahisi, lakini cha muhimu ni kuambiana ukweli na siku zote hakikisha unamuelewa sana mwenzako. Sasa kila mmoja akaanza kuyawaza matendo yake kwamba ni wapi alikosea na nini cha kufanya. Na wakati huo Dera anaangalia picha zao za harusi, anagundua kabisa kwamba huyu ndo mwanaume anayempenda zaidi na yeye ndio muhimu zaidi kwenye maisha yake kuliko starehe. Baada ya siku kadhaa, Fora anamfuata Dera nyumbani kwao, anamwambia kwamba kiuhalisia hataki kabisa kuachana naye kwa sababu hakumuoa kwa sababu alitaka mke, alimuoa kwa sababu anampenda sana, na anasema kwamba kuna vitu hawakuwekana wazi toka mwanzo, lakini sasa yuko tayari kuwa muwazi kwa kila kitu ikiwa tu Dera naye yuko tayari. Sasa Dera ni mwanamke anayempenda sana, kwa hiyo hawezi kabisa kukataa. Anaahidi kwamba kuanzia sasa atakuwa mke yule ambaye Fora anamtaka na kila siku atajitahidi sana kufanya majukumu yake kama mke. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie inaitwa Lies We Tell Ourselves. Ina siku 2 tu tangu imetoka, kwa hiyo kiukweli bado ya moto hii. Link ya movie husika nimekuwekea kwenye description, kwa hiyo huna haja ya kuhangaika. Kwenye comments utaniambia ulishawahi kudanganywa na mtoto wa mtu na baada ya kuingia kwenye mahusiano ukagundua kwamba mambo ni tofauti kabisa. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.